Eti watoto hapa shuleni kwenu kuna nyuki? Walishamng'ata mmoja.
Daktari Mashinji amefika shuleni hapo na ametoa agizo kufuatia siku mbili zilizopita wanafunzi na walimu kuvamiwa na kundi la nyuki na kusababisha hadi sasa baadhi ya wanafunzi bado wamelazwa katika hospitali ya hapa wilayani Manyoni. Anatoa agizo.
Kwa hiyo nielekeze shule zote. Nikikuta nyuki shuleni, mimi naanza na mwalimu wa mazingira kabla ya mwalimu mkuu. Nyuki hawasomi, hamna kozi ya nyuki hapa. Eti hao nyuki huwa mnasoma nao darasani? Mnafanya nao mitihani? Walishakuwa wangapi? Kwa hiyo hatuhitaji kuona nyuki au wanyama hatarishi shuleni. Kwa mazingira ya shule lazima yawe safi. Nge, nyoka, nyuki, siafu sio bidhaa ambazo tunazihitaji wapi? Shuleni.
Ndugu mtazamaji, niko hapa katika shule hii ya msingi Sayuni ambapo janga la nyuki lilitokea kwa kuwavamia wanafunzi na walimu na kuleta madhara mbalimbali. Hebu tumsikilize akielezea tukio hili.
Tulituma ambulensi 3 kwa ajili ya kuwaleta majeruhi hospitalini. Tulipokea watoto 27 na walimu 2. Watoto 3 walilazwa na walimu 2. Mpaka sasa watoto 2 wameruhusiwa na mtoto mmoja amebaki, anaendelea vizuri na matibabu.
Nyuki zilituvamia tukaanza kukimbia, tulivyotoka madarasani tukaanza kukimbia, tukaanza kung'atwa, ndo nikajikuta nipo hospitalini.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu walioshuhudia tukio hilo na wazazi hapa wanasema.
Tunashukuru uongozi wa shule kwa kupambana kwa ajili ya kuokoa watoto wetu. Pia tunashukuru uongozi wa hospitali yetu ya wilaya ya Manyoni ambapo watoto wetu walikimbizwa kwa ajili ya kupata matibabu. Wameendelea vizuri.
Lilipotokea tukio, watoto wakawa wanapiga kelele, wanakimbia, kwa sababu elimu ya nyuki kwa kweli watoto hawana. Basi nyuki wakawa wametanda sana, walimu wengi tukajifungia ofisini, baadhi ya wanafunzi wakawa wameng'atwa sana, tukatoa taarifa katika ngazi husika, na baadhi ya walimu ambao walikuwa wamejitolea kuwasaidia watoto naye walipata changamoto, wakapelekwa katika hospitali yetu ya wilaya.
Of course nyuki wameweka hifadhi hapa shuleni katika jengo mojawapo la mwalimu mkuu na madarasa mengine mawili. Mara baada ya kengele kugongwa, zile kelele za wanafunzi zilidisturb nyuki, basi nyuki wakawa wametoka na kuanza kuwashambulia wanafunzi.
Wilaya ya Manyoni mkoani Singida ambayo imejaliwa kuwa na vichaka vya itigi ambavyo wadudu nyuki hutumia vichaka hivyo kuchavusha maua na kuzalisha asali kwa wingi. Kutokana na wingi huo wa nyuki, matukio ya wananchi kuvamiwa na kujeruhiwa yamekuwa mengi. Kutoka hapa katika shule hii ya msingi Sayuni ambapo baadhi ya wanafunzi na walimu wamevamiwa na nyuki wilayani Manyoni, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.